Hello, hello, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Naamini mara kibao tu umesikia story kuhusiana na magari. Najua sasa hivi story kubwa mjini kuhusiana na magari ni gari aina ya Range Rover, na hiyo yote imeletwa na Harmonize bana. Yeye amesema kama kuna msanii yeyote wa East Africa hana gari aina ya Range asimuongeleshe, kwa sababu ni gari ambazo ni level za baby zake. Yani amekuwa akiwapa wapenzi wake aina hiyo ya gari Range Rover. Tuliona Kajala, tuliona Sishikiki, though hatuna uhakika kama ni mpenzi wake, lakini huwa anatunuku watu Range. Mimi nikakaa nikawaza nikasema hivi Range ni bei rahisi sana, ndio maana Harmonize anatoa na anaipromote kwa kiasi hicho, au bei yake ni kubwa sana? Nikawa sijui kwa sababu sina experience kubwa na magari. So leo nimekuja Dunia Commission kuja kupiga story na ndugu yangu muuza magari hapa, aniambia nitajie bei za magari, magari yenye gharama kubwa ni yapi, Range, nataka kujua hasa Range kwa sababu ndo gari ambayo sasa hivi town inazungumziwa sana. Sio kwamba unaweza kuinunua tu, lakini watu wanasema zipo. So niko na ndugu yangu kutoka Dunia Commission na atatuambia bei za magari, magari gani yana gharama kama nilivyokuambia mara ya kwanza. And of course mimi ni Binto Jerry, naitwa Sarafina Jero, niko na Masawe. Masawe, habari yako?
Nzuri sana.
Nzuri sana, right?
Yes.
Mbona kinyonge mzee wangu?
Pamoja ndo swaga zangu, yani ndo nilivyo.
Hivi hapa tunafunga saa ngapi hapa? Tukianza biashara yetu asubuhi tunafungua saa ngapi, tunafunga saa ngapi?
Hapa tuko wazi mpaka saa 2 usiku.
Saa 2 usiku.
Yeah.
Wateja ni anytime au?
Muda wote tunahudumia. Tuko busy.
Mko busy sana.
Eh.
Vijana, kati ya wazee na vijana wakina nani wananunua magari siku hizi?
Wote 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 wananunua.
Mpaka vijana eh?
Mpaka vijana wadogo pia wako wengi tu.
Kwa sasa hivi vijana nao wameamka kidogo kwenye mambo ya usafiri.
Ya, vijana wameamka, vijana ndo wanaenda na fashion wengi. Wanaoangalia fashion za magari wengi ni vijana.
Ni magari gani ambayo yanapendwa na vijana zaidi?
Kwa sasa hivi ni Crown, Premium, IST na mengine mengine.
Hivi IST ndo wanasemaga kama gari fulani ambayo watu wengi wanayo. Hii ni kweli?
Ndio, kwa sababu IST ni kama mfugaji unayefuga ng'ombe afu ukawa na ng'ombe wa maziwa.
IST ni ng'ombe wa maziwa eh?
Ya.
Kwamba na faida.
Ni faida kuwa na IST.
Mafuta kidogo.
Ya.
Nimekuelewa kidogo kwa mbali japo sio mtu wa magari sana. Anyways, nataka kujua magari top 5 ya magari ambayo yana gharama sana kwa nchini Tanzania.
Top 5 ya magari ambayo yana gharama. Kwa sasa hivi hapa Tanzania gari ambalo liko juu kabisa kwa sasa hivi ni ambayo yanatumika au ambao watu wengi wanatumia au ambao ni machache.
We nipe top 5 ya magari yenye gharama kubwa Tanzania kwa sasa hivi ambayo mna deal nayo,
Ambao tuna deal nayo. Okay, si huwa tuna deal na Toyota, Nissan, Audi na magari mengine namna hiyo, lakini sana sana kwenye Toyota kuna Land Cruiser L300.
Ambayo inatembeaje?
L300 inafika mpaka milioni 800 na kitu, gari ya mwaka 2023 inafika mpaka milioni 860 na kitu hapo, pamoja na VAT kila kitu. Ya pili tunakuja labda kwenye magari kama Range ya mwaka 2020 nimeiona inafika mpaka milioni 680 na nimeiona tukiwa nayo 600 na, lakini mwaka 2021 22.
Milioni 600.
Alafu nimeona Audi pia ya mwaka 2021 20, 2020 nimeona inauzwa milioni 400 na.
Noma mzee wangu. Hiyo ni ya nne ya tatu kwenye list yetu.
Hiyo ni ya tatu, hiyo ni ya tatu. Na hizo Audi na Range ni tayari ni used, lakini ile Land Cruiser nakwambia ni gari ambayo unanunua 0 kilomita hapa hapa Tanzania, haijatumika popote. Yeah. Ndio maana yenyewe inakuwa iko juu.
Hizo ni tatu tu. Kwenye zile tano umenipa tatu tu. Na katika hizi tatu ni gari gani ambazo watu wengi wanazo? Maana hapo umenitajia za gharama, lakini zipi ambazo watu wengi wanamiliki kati ya hizo tatu ulizonitajia?
Kwa watu binafsi wengi wanamiliki hizo Range hapo na Audi, lakini hizi Land Cruiser wengi nyingi zinamilikiwa na serikali na taasisi kubwa kubwa.
Hivi.
Kwa hiyo kwa range kubwa kabisa ya bei ya juu kabisa ndio hiyo uliotaja milioni 600.
Yaani kwa hapa Bongo ambapo yani kwa hapa Tanzania tulipo hakuna mtu, hakuna supplier anaye supply range mpya. Hakuna. Kwa hiyo ina maana range zote unazoziona hapa ni used.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana unakuta bei yake na fall chini kwa sababu ni second hand.
Alafu kuna ile kauli nimesikia watu wanasema sema kwamba mi range yangu hii haijapita Zambia, hii imetokea South. Hii kwenye hii biashara ya magari maana yake ni nini?
Yani kinachotokea kwamba gari inayotokea South inawezekana ikawa pia ni zero kilo, nyingi ni 0 kilomita kwa sababu madila wengi wakubwa wako showroom zao ziko South Africa, na pia South Africa wanafanya kazi under license ya chini ya makampuni makubwa kama Toyota, hiyo Land Rover, Nissan, Tata. Kwa hiyo wamechukua license ya kuruhusiwa kuproduce, wanakuwa kama wao ni maproducer. Kwa hiyo magari mengi yakitokea kule ni mapya kama mapya. Yaani gari ambalo ni unapolitumia ndio first hand. Yeah.
Na huku Zambia?
Zambia sasa inakuwa mengine yanakuwa ni ya michongo michongo, lishatumika labda South, mtu akalipitisha pitisha au lilivuka Tanzania, watu wakafanya mpango likageuka hivyo.
Ah, kwa hiyo mtu akisema gari yangu mimi haijatokea Zambia, imetokea South Africa, na maana gari yake ni mpya.
Kwanza imefanywa clearing kihalali, lakini pia mara nyingi gari hizo ni mpya.
Ah, okay. Okay. Kuna hizi gari nyingine labda chache chache zipo. Sijui kama ipo nyingine, lakini kuna hii Rolls Royce. Bei yake inaendaje Rolls Royce?
Sasa mimi ni kwa sababu mimi ni dealer na si huwa si deal na magari ya Kimarekani, especially gari kama hilo. Kwa hiyo kulizungumzia nitakwambia tu nililiona linapita. Nikisema nanielezea sana nitakuwa nakudanganya.
Na bei yake huwezi kujua sana.
Of course magari watu wanayo, lakini ili uweze kujua thamani ya hilo gari mpaka mtu akupe details kwamba hii gari hii ni Rolls Royce model ya mwaka fulani. Sasa hawa wamiliki wa hizi gari huwa wana hide kitu kinachoitwa mwaka. Mtu atakwambia ninamiliki Range, sawa, ni model ya mwaka gani, ni model gani, autobiography au ni ya kawaida? Hapo ndo wanapokudanganya na ndo unapokushindwa kupata information kuhusu gari. Kwa hiyo unamuona kama ana gari la bei ghali, kumbe ana gari la kizamani.
Kwa hii biashara changamoto kubwa inakuwaga ni nini? Kwa kufanya biashara na vijana. Nikisema watu wazima najua hao mara kadhaa wana experience ya kufanya hizo biashara kwa maana ya kununua magari au kuuza. Maana wewe si hata mtu akitaka kuuza gari yake unauza pia.
Yeah. Sisi tunanunua hata kama mtu anauza, tunabadilisha magari. Kwa una gari yako umeitumia, unataka ubadilishe upewe nyingine, tunafanya. Lakini issue ya kuuza gari kwa vijana, changamoto ni kwamba vijana wana details nyingi kuliko hata wazee.
Ah, yo unakuwa umeifuatilia sana.
Wako informed kuliko watu wazima. Yaani ukimuuliza gari au utakuta kaiona gari kwangu, kaiona gari kwa mtu mwingine na mpaka na Japan. Kwa hiyo ina maana vijana ni watu ambao wako informed, wanajua mambo mengi. Kwa hiyo of course inabidi anaweza akaja akakuuliza swali ambalo sometimes unakutana na wewe hata ulielewi.
Ah.
Hiyo ndio changamoto kubwa, lakini ni walipaji wazuri, hawana shida.
Hivi hii biashara umeanza kuifanya muda mrefu?
Ya, sasa hivi ni mwaka wa 14 nipo.
Vijana wa zamani, maana sasa hivi na uhakika vijana wa zamani na wa sasa hivi wako tofauti. Vijana wa zamani ilikuwa ni ngumu sana kuja kununua magari kama sasa hivi au?
Wa zamani ambao kwamba
Kwamba kizazi kile, let's say tuseme miaka 5 nyuma, kile kizazi vijana walikuwa na mwamko wa kwamba okay, sisi sasa hivi sasa sio lazima tutumie hii usafiri wa public. Sasa hivi sio mbaya na mimi nikiwa na kigari changu. Mwamko ulikuwa ni kama huu au mwamko uko tofauti?
mwamko uko pale pale, kwa sababu katikati hapa ilitokea issue ya Uber na mambo ya usafiri wa ku request kupitia mitandao. Tuliuza sana magari kwa vijana, especially IST, Raum, Spacio, Runx. Kwa hiyo miaka 5 ya nyuma ilikuwa ni sana kuliko sasa hivi.
Kumbe ile ilikuwa ni faida kwa kwenu wauza magari, kwamba ilivyokuja ile watu wakawa wananunua kwa ajili ya kufanya biashara.
Ya, ilikuwa ni faida kwetu, lakini pia ilikuwa ni fursa kwao.
Hiyo nzuri sana. Na hapa nikisema gari ambayo inatoka sana kwenye ofisi yako Ni gari gani ambayo inatoka sana kwa maana ya iko sokoni sana?
Mimi hapa watu wananifahamu kama bingwa sana wa kuuza Prado na Land Cruiser, Hilux ya magari makubwa makubwa ya miradi miradi haya kama Hilux, Prado, Land Cruiser ndo huwa mimi ni mkali kwenye sekta hiyo.
Na
Kwa mara nyingi huwa nayauza hayo.
kwa ukiniambia aina hiyo ya magari napata jibu kwamba hudili sana na vijana, au vijana nao unadili nao sana kwenye aina hizo za magari?
Ya, vijana pia wana makampuni. Vijana wana makampuni ya migodi huko migodini huko wanachimba madini. Vijana wanakodisha magari, wanafanya biashara ya kukodisha magari. Vijana pia wanatembelea. Prado ni gari ya kutembelea, watu wanatumia. Kwa hiyo huwa nawauzia, wengi ni vijana.
Hakuna story yoyote ambayo umewahi kukutana nayo katika biashara yako mpaka ukasema yes, sasa hii ndapumzika kidogo, maana hii ni this is too much. Hakuna story kama hiyo, kwa maana labda kuzurumiwa au story kama hiyo ambayo ilikutetemesha yani sasa kibiashara?
Huwa zipo. Alishakamatwa kindugu yangu hapa ambaye niko naye hapa kwangu, anaitwa Eze Magari. Alikamatwa Moshi, akasingiziwa na kuna gari ya wizi ameuza, ila tulifuatilia kwa ushirikiano na polisi, mambo yakaisha, wakagundua kwamba sio kweli, ikaisha.
Kwa changamoto zinakuwa kama hizo, kusingiziwa kesi na nini.
Yaani unapodili na magari ambayo yameshapita mikononi mwa watu, sometimes mambo kama hayo huwa yanatokea.
Kuna zile kauli wanasemaga eti IST gari za wanawake, yani kuna aina fulani za magari wanasema hizi za wanawake. Kwa mfano ile I don't know kama una deal na Nissan. Nissan pia una deal nayo?
Ya.
Kuna ile Nissan Juke sijui inaitwa hivyo.
Yeah.
Ile wanasema ya wanawake. I don't know gari zipi ni za wanawake, zipi za wanaume. Ni vipi unaweza kutofautisha kwamba hii ya wanawake, hii ya wanaume?
Hiyo ni misimu ambayo inatokea na kupita. Hakuna gari la kike na la kiume. Mwisho wa siku gari ni chombo cha usafiri, mimi naichukulia hivyo.
Hakuna gari yoyote ambayo unaona akikaa mwanaume sasa ile gari bana, mbona ya kike ile.
Hapana, mambo kama hayo hamna.
Ile gari ile inakuwa kama imekaa kikike sana ile,
Hicho kitu kwangu hakuna. Mimi nachojua gari hata iwe gari gani, ili mradi itimize lile lengo nilikuwa nataka, basi inatosha.
kwamba nifike sehemu fulani.
Nimewauzia mpaka watu matajiri wakubwa, tumewauzia Vitz, IST na wananunua, ziko majumbani kwao na wanatumia.
Ni wakumbushe watu tuko wapi hapa, ili mtu yeyote ambaye anatazama sasa hivi akitaka kununua gari yake yoyote ya kifahari, ya kawaida, aje tuambie location, tuambie jina, watu wakufuate bana.
Hapa tupo Dunia Commission Agent, tuko Magomeni Mwembe Chai kwenye mataa ya traffic light. Hapa tunajishughulisha na kuuza magari mapya na yenye usajili. Pia tunabadili magari. Kwa mtu ambaye umetumia gari yako unataka kubadili, tunakukaribisha. Kwa mtu ambaye una gari yako imepaki nyumbani unataka kuuza, unaweza ukaleta tukainunua. Unaweza ukaleta pia tukakusaidia kuuza, au unaweza ukaiacha huko nyumbani tukaiuza huko huko. Ndio shughuli iliyotuweka mjini hapa.
Sawa bana, mimi nikushukuru kwa time yako, na nafikiri siku nyingine nitakuja kuchukua BMW. Mimi napenda BM bana.
Karibu sana, karibu sana, zipo nyingi.
Asante sana bana. Leo tulikuwa zetu Magomeni, na kama ulivyosikia bana, kuna gari zingine ni used, watu wanatumia na wanavimba vile vile. Wewe mwenyewe una nafasi yako ya kumiliki gari yako, lakini pia don't get twisted. Range ni gari ya thamani sana, milioni 600 hapo umemsikia Masawe. Kwa hivyo usichukulie poa, Harmonize amejipanga, nyinyi shauri lenu. Ba mimi nimeenjoy sana kupiga story na Masawe. I hope na wewe pia umeenjoy. Mimi naitwa Sarafina Jerry na hii ni Rick Media. God bless you. Bye.